Yaani mpaka sasa hivi napigia ndugu bado hawataki, wanataka mwili usafirishwe. Wakasema itabidi asimamie bosi wake, sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa mpaka sasa hivi wameniachia mimi.
Pole sana.
Mmoja wa wafiwa katika tukio la kuuawa kwa watu watatu lililotokea mtaa wa Segu Bwawani, kata ya Nala, mkoani Dodoma, anaelezea kwa uchungu namna ambavyo ameguswa na tukio la kumpoteza mpendwa wake katika tukio hilo na kueleza namna ambavyo familia yake imemwachia yeye majukumu yote. Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Mimi naitwa Jamila Ibrahim, ni mkazi wa Geita. Huku nilikuja kikazi. Nimekaa baadaye nikawa nimemleta mdogo wangu kufanya kazi za ndani.
Mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Makiwa.
Nani?
Makiwa.
Makiwa. Makiwa.
Makiwa Ibrahim.
Okay.
Nimemleta kikazi na mimi nikawa naendelea na kazi zangu. Jana majira ya saa 9 mchana nikiwa kazini nikapigiwa simu na bosi wake wa kiume ambao ni baba wa Singida. Kaniambia naomba uende nyumbani pale kuna tatizo limetokea. Nikamuuliza tatizo gani, nikasema wewe nenda sasa hivi usipande gari, panda pikipiki. Nikawa nimechukua pikipiki mpaka pale. Nikakuta watu wengi wakawa wanachungulia dirishani. Ikabidi na mimi nijipenyeze mpaka dirishani, nilivyofungua ndo nikakutana na mwili wa mdogo wangu. Kwa natoka damu.
Pole sana. Na amekuja muda gani hapa? Ana umri gani?
Ana miaka 19 huko kama ana miezi mitano, minne.
Kwa sasa taratibu ambazo zinafuata ni zipi?
Yaani mpaka sasa hivi napigia ndugu bado hawataki, wanataka mwili usafirishwe.
Naam.
Wanataka mwili usafirishwe. Na wanayesema asafirishe pia naye ana tatizo.
Hem, tueleweshe pia, sijaelewa. Yaani unapigia ndugu?
Nimewapigia ndugu nikawaambia tatizo lililopo. Wakalipokea. Wakauliza taratibu inakuwaje. Nikamwambia hapa kama ni kusafirisha itabidi mjichange nauli, maana kutoka hapa mpaka Geita ni nauli kubwa. Wakasema itabidi asimamie bosi wake, sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa mpaka sasa hivi wameniachia mimi.
Pole sana.
Bado toa mwelekeo.
Wamemziria mwili.